Kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic ameiongoza Yanga kucheza katika michezo minne ndani ya Desemba na kusepa na tuzo mbele ya vigogo ambao wapo ndani ya tatu bora, ambapo alipanda kutoka nafasi ya tatu mpaka ya pili kwenye msimamo wa ligi namba 6 kwa ubora. Yanga ilipata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons baada ya ubao wa uwanja wa KMC Complex kusoma Yanga 4-0 Tanzania Prison, na mchezo mwingine ilikuwa ugenini Dodoma Jiji 0-4 Yanga, na ilikuwa pia Yanga 3-2 Mashujaa. Mchezo mwingine ilikuwa Yanga 5-0 Fountain Gate. Mchezo huo ulichezwa uwanja wa KMC Complex. Yanga iliandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza Bongo kupata ushindi mkubwa bila kuruhusu bao, kwa kuwa timu ya kwanza kupata ushindi mkubwa ilikuwa ni Simba 5-2 Kagera Sugar, mchezo uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Katika mechi 4, safu ya ushambuliaji ya Yanga ilifunga mabao 16 na safu ya ulinzi ikiruhusu mabao mawili pekee. Ilikuwa dhidi ya Mashujaa, mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Complex. Mwamba ambaye yupo ndani ya tatu bora akiwa ni kinara katika ligi kuu Tanzania bara ni Fadlu Davids. Huyu ni kocha wa Simba, aliingia naye fainali ndani ya Desemba ambapo alikamilisha mzunguko wa kwanza akiwa namba 1 na pointi 40 kibindoni baada ya kucheza jumla ya mechi 15 kwenye ligi. Safu ya ushambuliaji ya Simba imefunga mabao 31 na ukuta umeruhusu mabao 5. Mwamba mwingine ni Rachid Taoussi, kocha mkuu wa Azam FC, ambayo imecheza jumla ya mechi 16 ikiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo na pointi zao kibindoni ni 36. Safu ya ushambuliaji imetupia mabao 25 na ukuta umeruhusu mabao 8. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.